Vipi mama, mbona furaha hiyo?
Jamani.
Eh? Kuwa na amani, nyumba yote yako ijigaregaze mama.
Jamani Zena mie leo na katika hekalu kama hili. Mbona mtakato nikoma?
Unajua unanifurahisha sana.
Ui, so ataloga mimi. Nakwambia kina mama Zena kwa najishauri nakwambia tio, sijui vitumbua vya siku tatu unapikia mafuta ya siku moja. Si nitanunua debe zima la mafuta mume wangu.
Sasa hivi mama vitumbua hamna.
Naacha.
Yaani hamna vitumbua.
Yaani wananipa zongo na kojoa mkojo kila napoenda.
Sasa nisikilize. Hapa nyumbani kwangu naishi na watu hawa
Wawili.
wawili. Naishi na mke wangu, naishi na mtoto wangu. Lakini mke wangu ana, mtoto wangu ana, ukichanganya hapo jibu unalo.
Asa unahofia mambo kuhusu mdomo. Mimi ndo naitwa MC Zena Pangu Pakavu, mzee wa uvamizi. Mimi navamiaga shughuli zangu, mimi naingia tu. Yaani hapa ndo nishavamia. We, wataisoma.
Yaani nataka unyoshe taratibu taratibu.
Yaani wanavyotaka nitataka. Yaani kuhusu Diki, usio na pressure.
Yaani nimefika hapa nimeongea mambo yote, nimesahau hata kutambulisha. Unakunywa nini kwanza mama?
Yaani kwa hichi kimwemwe nilichokuwa nacho hata mamaji sina. Yaani si kwa sababu jumba kama hili ukiagiza maji unaweza kuonekana mshamba. Najua kuna mawaini mawix, ila kwa leo hapa sisikia, yaani sisikiki, yaani sina maji, ulete maji.
Ah, maji tu.
Maji tu yanatosha, nimelizika, nikamwambia yaani
Hautumiagi nini wewe?
maji tu yanatosha. Yaani hapa nilipo yani sina kinywaji chochote.
Maji tu yanatosha.
Yaani jumba nilivyoliona ni kiu changu chote kimekata.
Sasa ngoja nikakuletee maji mama, sawa?
Au mimi nitadili nao. Mwambie ndo MC kuvamiaga. Nishavamia katika jumba la Diki hapa toki mtu we. Tapambana nao.
Kwa ndio hivyo udugu wangu. Nikamchamba, chamba dada chamba mpaka basi. Ananiletea ugaigai mimi mtoto wa mjini. Ngoja nakupigia. Kumekucha na mabalaa asubuhi asubuhi nyumbani kwangu. Haya wewe nawe nani? Nyumbani kwangu mimi hata kujapambazuka vizuri jamani na wageni. Mgeni usina taarifa. Haya nani?
Mimi naitwa Zena Pangu Pakavu.
Zena Pangu Pakavu.
Kama unamsiaga Zena Pangu Pakavu ndo mimi.
Kwa hiyo hapa kwangu umekuja kutia mchuzi dada. Usijichekeshe, jibu swali langu. Hapa kwangu umekuja kutia mchuzi dada. Haya tuache yote. Wewe hapa kakuleta nani? Na maanisha umekuja na nani? Umekuja kufanya nini nyumbani kwangu mimi hata taarifa sina?
Kani Diki hajakwambia kama mimi mgeni wake? Mimi na Diki ndugu, tumbo moja. Kutoka mimi
Wewe na Diki ndugu tumbo moja.
ndo naingia Diki.
Ndugu wewe nisiye kujua mimi, sijakuona kwenye kitchen party, sijakuona kwenye send off, sijakuona kwenye harusi, hata kwenye kutambulisha mawifi ukuwepo. Mume wangu kibonge, wewe kimbao moto nyama una udugu gani na mume wangu wewe?
Basi nikwambie hivi, Diki alikuwa mchoyo katika kula, alikuwa ananipunja na maana nimekosa mwili.
Hapa kwangu umeletwa kunenepa.
Kumaanisha hivyo.
Sasa kama ulikuwa unanyimwa huko shoga yangu, sijui ndo dada, sijui ndo takataka gani. Mama hapa kwa gani? Ehe, haya mwenzangu wewe wifi yangu, wifi kimbao ulionyimwa nyama, umetokea wapi?
Mimi natokea Kilwa Masoko.
Kilwa?
Kilwa Masoko.
Diki na Kilwa. Wapi na wapi? Haya dada. Karibu. Wewe si ndugu yake Diki? Karibu hapa ndo nyumbani. Unaondoka lini?
Mpaka kipenga kilie.
He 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 he. Diki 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 Diki. Baba naona siku hizi unanipanda kichwani. Wenzako wanapanda ngazi, wewe unanipanda kichwani baba. Kile kinyamkela ulichokileta sebuleni kwangu nani? Na tabia ya kuja na wageni humu ndani bila taarifa nani?
Ah, sasa mke wangu, huwa unapiga kelele hivyo jamani, huoni kama kuna mgeni hapa?
Hey! Punguza sauti uone kama kuna mgeni. Hapa niko nyumbani kwangu baba. Mimi hapa ni mke sio wawala, si unaelewa? Yeye kama hataki kelele angekaa kwao. As long as kile nyumbani kwangu anakubaliana mazingira yaliyoko. Nataka kujua yule ni nani.
Sawa mke wangu, lakini unabidi unapokuja basi uje kwa ustaarabu.
Ustaarabu hapa chooni. Wewe ungetaka ustaarabu, ungenipigia simu, huna salio, ungetuma message, huna message ungebipu, huna salio la kubipu, ungetuma tafadhali nipigie, ningekupigia. Ukaniambia mke wangu ninakuja nina mgeni, huo ndio ustaarabu. Nataka kujua kile kinyamkela kilichokosa nyama sebuleni kwangu nani?
Nisikilize. Ukitaka kujua yule nani katoka wapi, mambo hayo yote tutakwambia muda ukifika. Sasa hivi mniache kwanza basi, mniache kwanza mke wangu.
Yaani unikosea nipandisha sauti. Kidume wewe, si ndio? Unajua na mwanaume sasa hivi. Sasa nikwambie kitu, nakupa dakika zangu hizi.
Tano kama kono la nyani. Nataka kujua yule ni nani. Unanijua una ugeni na mimi.
Sawa, nimekuelewa mke wangu.
Ehe, ulikuwa unafanya nini hapa?
Ah, maji nilikuwa nampelekea mgeni.
Kwenye glasi yangu. Glasi ambayo mwanamke nimejipinda mama. Nimecheza vikoba mama. Nikapata hela zangu. Nikaenda nikanunua glasi nikazaza nyumbani kwangu. Wewe mshahara huna?
Ah, kwani mke wangu kwa mtu kunywa maji tu kwenye glasi kuna shida?
Nipe kwanza glasi yangu.
Sasa mke wangu hiyo glasi tu lakini. Hawa wanawake wengine tunaoa tu jamani, lakini haya matatizo haya. Usi atakuja kuniua usiku wewe. Atakuja kuniwekea hata sumu nife. Kama wageni tu nyumbani hataki.
Umetaka maji bibi? Mzigo huu hapa.
Ndio jabazima.
Wewe ulikuwa unatakaje?
Unipe kikombe basi.
Niletee kikombe basi, ulikotoka vikombe hakuna. Kwenye majumba ya watu kukuru kakala asubuhi asubuhi watoto chai hawajaje kwenye majumba ya watu bibie. Kwani hamna haya? Sasa sheria ya nyumbani kwangu mimi vyombo huwa sishei. Unapokuja hapa, uwe na kikombe chako, kijiko chako, sahani yako na glasi yako. Utakachoshare hapa ni sufuria zinazopikiwa kule. Upo nyonyo. Mzigo pokuna fanya unywe, nataka nipeleke jaba langu jikoni kaendelee na kazi zangu.
Kubwa.
Huna kiu ya maji, nibebe jaba langu niondoke nalo.
Nyumba ishakuwa nzito.
Mbona hapo bado unaiona nzito? Mama umeuingia moto wa jehanamu. Upo nyonyo. Kama unasoma na Qur'ani, huu ndo hutwa wenyewe.
Sasa ile jaba.
Unakunywa ni jaba langu.
Ah, nitapambana na hali yangu. Ka. I say kweli mkomoeni na hapa hata komolewi mtu. Ah.
Mimi kama rais wa nyumba hii nimeitisha hichi kikao kama mama mwenye hii nyumba. Nataka wewe baba uniambie huyu ni nani? Katoka wapi? Kafata nini hapa kwangu?
Mke wangu, kila kitu nimekwambia nitakwambia. Mbona una haraka? Shida iko wapi kwani?
Nita. Sitaki habari za Nita. Nataka uniambie sasa hivi. Nadhani unanijua. Usinipande kichwani. Usifanye tusimpe nafasi ibilisi.
Sawa, sawa, haina shida mke wangu. Mimi huyo ni dada yangu. Ametoka Zanzibar anaenda Kilwa na anafanya kazi ya kuuza vijola. Unaona? Kwa hiyo katoka kwa alipotoka Kilwa, alikuwa anaenda Zanzibar, nauli imepelea. Akaniambia kaka, mimi nikifika hapo nafikia Dar kwako, nikaenda siku mbili tatu hapo nitaondoka. Unitafutie nauli. Nikamwambia sawa, haina shida dada yangu, njoo. Ndo kaja huyo hapo namuona. Kwa nauli yake namtafutia nauli siku mbili tatu hizi, nimpe aendelee na safari yake mke wangu. Hapo kuna shida kwani?
Baba.
Nini na mshika simu peleka chai.
Ngoja kwanza. Apelekeshaji wapi? Kwanza mimi hamna toka asubuhi. Ongea cha kuongea mwanangu, kwenda kusema nini na wewe? Maana kwanza mshanivuruga. Ongea, usinitolee macho. Wewe unataka kusema nini?
Basi kesho hamna shule.
Kutiana pressure tu ovyo. Haya, nawasikiliza nyinyi watu wawili.
Yaani ikoje hivi kama alivyosema kakaangu Bwana Diki pale. Yaani mimi kazi yangu nachukua vijola na vitoa Zanzibar na vileta Dar huko Kilwa Masoko. Ndio namaanisha Kilwa Masoko pale pale sokoni pale nikimwaga, yani ninafahamika ifi yangu nikitupa tu zenda pangu pakavu kaeta nani vijola vyake pambe. Yaani nikishusha mzigo unaisha na kuchukua mwingine. Hata ifi yangu ndio unajivalia vijola, upendaje vijola ifi yangu? Nitakuwa nakupaga vijola uvaege.
Mfanya biashara anauza vijola, anatoa Kilwa, anapeleka Zanzibar. Hana nauli. Hivi mnaniona mimi mtoto? Mnaniona sina akili?
Sasa mke wangu, kwenye biashara kuna kupanda na kushuka. Huwezi jua.
Wifi msingi muda mwingine unakuwa unapolewa, muda mwingine unajaa, ndio hivyo yani. Biashara kawaida kuna kushuka na kupanda.
Kuna kupanda na kushuka. Bibi hapa umeshukia pabaya. Yaani baba ushukia ndugu yangu ina miba. Uwe mvumilivu tu. Sawa. Baba wewe, naomba uniambie, huyu unayemwita dada yako hapa kwangu anakaa siku ngapi? Na maanisha anaondoka lini?
Ah, huyu akae siku nyingi kama wiki moja wiki mbili anaondoka.
Ha?
Namtafutia tafutia nauli tu.
Una haya wewe. Wiki moja wiki mbili ndio mke wangu. Unajisikia unachokiongea wewe? Una haya hata kidogo. Narudi kwako wewe. Bibi unayejiita wifi. Wifi usiye na utambulisho, wifi usiye na kitambulisho cha NIDA cha kutambulisha kama una ndugu na mume wangu.
Hapa kwangu unapotaka kukaa pana masharti. Humu ndani usiku nikikwambia leo kunapikwa nyama, unatenga maharage.
Wifi, ngoja kwa stop, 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 stop. Stop kadi moja. Kuswala tena la nyama ndugu yangu hapo wifi tena kipengele hicho utakuwa umenikosea.
Leo utaondoka nalo ndani kwangu.
Wifi hata mifupa kama fisi basi.
Na mbwa anafunga banda liko kule nyuma. Mifupa na kula mbwa wangu. Masharti ndo hayo. Yakikushinda muda wote filimbi na leo mama una nyanyua baraka zako kwenu.
Ah, sawa, mimi nitakubaliana nayo yote kwa sababu silishafika nyumba ya mtu.
Na hapa kwangu una wiki hii kakako utafutie nauli.
Ongeza hata ya pili.
Moja. Sio kabisa.
Unaona fa nini? Mtoke na kwa mama.
Shangazi kama shangazi, udugu kama udugu. Unaikumbuka hii sura? Unaikumbuka hii sura?
Nakumbuka, nakumbuka.
Sasa ubaya ubwela. Sasa ubaya ubwela.
Ubaya ubwela tena.
Kama unaikumbuka, mimi leo nachoma.
Na wewe na usichome na wewe. Wewe kama unakuwa unaombea umbea usichome. Usichome.
Muza vijola. Zenji, Mombasa, Tanga. Aya, umepika nini hapo?
Leo. Leo wali nyama.
Sasa muda wa kula nataka ujenzie nyama hii.
Yaani kukujazia chakula na kujazia mnyama na kutulia paka nyama zangu mimi hapa. Lakini usiseme, usije ukasema kwa mama hata kidogo. Umeelewa eh? Alafu nakula kama mchafu leo nikuogeshe Clara eh?
Jilambe.
Wewe. Chakula nimekukuta hapa. Sasa wewe naomba unisikize kwa makini sana. Najua kila kinachoendelea hapa nyumbani. Sasa huo mdomo wako nitakuja kuuvuta siku ni utoe nitembee nao barabarani. Si unanielewa?
Faza, tula tili tala. Tula tili tala. Moto wa gesi uzimi kwa maji.
Nisikilize wewe. Unajua unaongea na babako hapa. Kwa angalia hayo maneno yako hayo unamwambia nani? Sawa wewe?
Ah, haujui kama mimi 32 eh? Mimi mchekelea. Nitakuchoma sasa hivi. Mwenyewe mwanao kichwa kibovu, kichwa changu kibuyu.
Sasa mwanangu nisikilize. Si ndio maana nimekuja hapa ili tuongee vizuri au mimi na wewe. Kwani kuna shida hapo? Eh? Haya mambo ya kukaa na kuongea vizuri. Tunaelewana mimi na wewe ili ufunge. Maana wewe nakujua. Yaani wewe nyumba yako wewe ya bati, yaani muda wote maji yana.
Zingatia mifumo sasa.
Mifumo gani tena mwanangu nizingatie?
So unajua mwanangu, sieleweki. Time yoyote domo langu chelepe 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 chelepe, sielewi. Kama unavyojua, kila ninachokitaka unipe kwa wakati.
Mwanangu usijali kuhusu hilo. Si unajua baba yako mzee kama kawaida. Yaani kuhusu tu udambuzi hivi unachotaka utapata kwa wakati. Wala usijali tu. Mimi kikubwa nachotaka wewe ufunge mdomo wako mwanangu, hilo tu. Ila kuhusu sijui nini nini unapata. Sasa nisikilize. Mimi nawahi kazini sasa hivi. Niambie unataka nini nikija nikuletee.
Chokoleti na ubuyu sema nini?
Kizungua. Mimi chwa umu tu.
Haina shida, nitakuletea chocolate kindoo kizima. Wala usijali mwanangu. Sawa eh?
Pita hivi. Kaingia kwenye mfumo. Kaingia kwenye mfumo. Kwanza hata sifagii nimegailisha.
Yaani wewe litoto bwana sio ukoje? Haya ndio matokeo ya kuyapata wewe. Baba yako anajipinda kukulipia ada milioni 2 unatuletea si kaa una haya udugu.
Bora hata mimi ungemwona huyo baba.
Kumbe babako anapata gazilo.
Wewe hujaona mtihani yake. Ni
Nimeiona wapi? Uliona kwa bibi yako ulivyoenda?
bora kwanza hata mimi napata C. Huyo baba.
Umeacha kulisia akili za mama yako, umeenda kuchukua akili za ile tukunye matipwa tipwa. Mwenyewe ni kwa mtu wa kwanza mimi darasani. Umeenda kulisia akili za ile jitu nene.
Mbona wa kwanza?
Siku kina bibi yako muulize, mwambie mama alikuwa anapata nafasi gani darasani na atakusimulia magoli. Mimi nilikuwa napata ile ya village za C. Unatoka nyumba nzuri, unaenda kutuletea C au dugu hapo umezingua.
Nimezingua wapi?
Umezingua udugu wangu. Alafu nimekumbuka. Kwani wewe na shangazi zako mna matatizo gani? Anakunyanyasa. Maana mkibishana mnakatana macho kama wake wenza.
Mama, siku moja nitakuhadithia hadithi nzuri ya kusisimua. Hadi mwenyewe utasisimka yani.
Wewe unaijua kesho?
Kama una kidonda unasisimka.
Wewe tena. Hadithi hiyo sasa kusimulia hapa saa hizi ni kiai ya roho juu inapapatika na subiria hadithi. Kwani si unisimulie saa hizi? Una kazi gani ya kufanya saa hizi? Nini?
Ila mama, mimi nakwambia kuwa makini sana. Maana wahenga wanasema kidonda cha kichwa mkaguzi mkono.
Mbona sikuelewi na umekuwa muhenga siku hizi, wahenga wanasema, wahenga wanasema kidonda cha kichwa mkaguzi mkono. Mimi sikuelewi, nifungukie unaniweka njia panda unanipa maswali sikuelewi. Mtoto mamako nina mambo mengi kichwani. Nina stress za vikoba, stress za michezo, stress za shangazi yako anapita pita tu simuelewi, stress za baba yako anivuta siwaelewi. Funguka.
Nitakwambia tu hata usijali ndugu.
Diki, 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 mzee wa kuupiga mwingi. Naomba kujua hii takataka yako humu ndani kwangu inaondoka lini baba?
Sio siku nyingi mke wangu ataondoka, haina shida. Unajua hata namtafutia tafutia nauli.
Usiniambie sio siku nyingi sababu nilipa wiki hii. Leo wiki na siku ya 4 ninamuona ona tu ndani anajipitisha pitisha, yani kashapata utawala. Ufanye fanye aondoke ndani mwangu.
Wangu na wewe.
Simtaki, nishamchoka. Nashinda hata kukupiga busu mume wangu sebuleni, jikoni, nashinda kukushika popote. Ukiuliza ni vipi mimi siwezi maisha haya.
Wala usijali mke wangu anaondoka sio siku nyingi, ngoja nimtafutie tafutie nauli. Unajua tena mambo yamebana bana mke wangu.
Nafanya aende.
Haina shida, lakini nilikuwa nimeongea naye akaniambia haina shida kaka, mimi nitafanya kazi zote za umndani, nitakuwa kama mfanyakazi na msinilipe hata 100.
We, usiniambie.
Nikamwambia haina shida.
Huku tu, mambo ya huku tu. Ah, fadhali. Shajipata na kazi wa bure. Mbona utaisoma? Nitamnyoosha ndugu yako.
Sasa so mkomoe na wewe mwenzio.
Baba we, hapa kwangu. Akiona anakomolewa mlango wazi ule, aende. Na kuanzia sasa hivi nilikuwa tu ninasema ngoja nivumilie hii wiki moja mume wangu nisikupe mahaba popote zaidi ya chumbani, kwa sababu kuna elfu 10 anataka kukaa, anakuwa dada wa kazi wa bure, roho yake ishikilie. Maana hata nikikuta umekaa pale na kuja na kulalia pale pale. Nini sasa?
Ah, hamna.
Shwari. Mimi mbona nilikuwa kwa mume wao nishawazoea. Kwa hiyo hata kule kwetu ndugu zangu kuna wale wawili, mmoja Salama mwingine Mwanzani. Wana midomo. Hii. Lakini aka na kana sana shinda kukaa na mtu baki.
Ana midomo sana lakini.
Midomo kule lakini mimi naye wao siku usijali, nishazoea. Hata nipe shida, sio mtoto sio mtoto.
Baba wewe, simama. Hujanisikia?
Pangeni nyumbani kwangu. Fanya nibusu nataka niwahi. Eh? Mbona nibusu kama unaiba? Kwani mimi si mkeo wewe?
Sawa, haina shida mke wangu. Ila sasa unajua kuna dada tena hapa ndo maana.
Haya. Kwa dada yako ndio usinipike busu kwa sababu dada yako nimemuita hapa kwangu.
Basi kwisha.
Haya hapa. Haya. Naenda vikoba.
Sawa.
Narudi muda si mrefu.
Haina shida mke wangu.
Bibie. Natoka. Mama mwenye nyumba yangu. Jikoni. Nikirudi kote pameeleweka. Kwenye friji mle kuna kile kisavu kilichoblendiwa jana ndio upike. Nyama zangu zote kama zilivyo nitakuja kumpikia mume wangu mwenyewe. Pika kile kisavu, utasonga kile utakula na mtoto. Chakula cha mume wangu nakuja kupika mwenyewe. Umeelewa? Haya, bye, kwa heri.
Ah, bye, kwa heri. Sasa sikiliza. Washaondoka sasa ndo muda huo. Sawa.
We. Huko unaenda?
Nilikuwa napita tu, sitaki kuingia, nilikuwa nakuta mlango uko wazi nikaona niusindike.
Aha. Sasa mimi nyie nishawajua. Nasubiri paka aondoke, panya atawale, au sio?
Hamna bwana Cloud, tu mnifikiria vibaya. Nilikuwa hata sina nia mbaya. Yaani napita tu hapo nikakuta kijimlango kiko wazi, nikisindike.
Ah, mimi tukunyema au sio? Mimi tukunyema eh? Mimi tukunyema. Mnanifanya mimi sina akili. Huko si chumbani kwa baba na mama huko. Au huko unaenda wapi huko huko?
Nachanganyikiwa tena.
Nakupa adhabu. Deki hapo.
Hiyo makusudi bwana na wewe. Nimetoka kupiga deki muda sio mrefu. Sio kwa adhabu hizo.
Deki hapo. Au nimfuate mama mtoto.
Hapana. Jamani.
Mwaje kidi. Ah, deki hapo na hapo. Na huku kabisa yani huku.
Wewe tena vipi? Mbona deki? Eh?
Deki. Naona umepoa.
Ya, nimepoa vipi?
Sema nini? Fata unazingua. Sikukuu ipo usoni.
Kwa kama sikukuu ziko usoni mimi nifanyaje?
Unajua mazingira poa. Shikopa lake.
Chikopa lake. Chikopa lake ndo nini yani sijakuelewa maana yake.
Si unajua mwanao itakuwa ni wake.
Hebu ninyoshe maelezo. Naona unakona kona nyingi, hebu nyosha maelezo. Yaani uwake vipi yani? Sijaelewa. Mara sikukuu, mara uwake, sijaelewa. Hebu ninyoshe maelezo vizuri.
Najifanya uelewe au sio?
Sasa nijifanye sielewi wakati mimi nakuelekeza vizuri mwanangu. Eh? Hebu nieleweshe vizuri. Umeniambia sikukuu chikopa lake sijaelewa. Maana yake nini?
Najifanya uelewe au sio? Sema nini? Auelewe maana yake shikopa lake au?
Vyote yani maana yake wewe nini ulitaka wewe unieleze nini yani? Naona unazunguka zunguka, hebu nyoosha maelezo mwanangu. Kuna kazi nilikuwa nafanya hapa kwenye simu. Nimeacha na kusikiliza wewe.
Kazi gani uko unafanya kati uko unacheka cheka hapo nini?
Kwa hiyo kuchekacheka na simu moja ya kazi mwanangu au hujui? Eh? Hebu niambie kwanza kilichokuleta hapa. Maana naona unakuja tu tunabizana hapa, niambie kilichokuleta nini hapa kimekuleta.
Nguo za siku mpaka nikwambia hivyo au? Sema nini Faza wewe unazingua.
Unanichanganya sana. Kwa hiyo nione huruma mimi babako, nikulipia ada ya shule, maradhi, mavazi, kila kitu hapo nyumbani. Bado unakuja tena leo unataka eti nikununulie nguo za sikukuu. Mimi sina hela bwana, mtoka.
Kwanza kwanza. Malazi imetoka wapi? Imetoka wapi hiyo? Imetoka wapi?
Hapa nasomesha bure. Yaani hata maana malazi hujui. Yaani naharibu ada zangu. Yaani hapa mtoto mimi sina akili, hamna kitu. Nakusomesha shule kubwa akili hauna. Hebu ondoka bwana hapa.
Sema nini? Bibi sekondari mimi ndo kuchunga.
Ah, hem njoo mwanangu njoo. Sasa unakuwa nini tena na wewe? Mbona unakuwa hivyo? Kitu kidogo mama yako, kwa sababu ushajua siri yangu ndio unaninyanyasa hivyo. Eh? Usiwe hivyo basi, na hizo nguo za sikukuu nitakununulia. Kwani shida si nguo tu? Nguo nitakununulia mwanangu. Au umelizika?
Hapo baridi, hiyo haipingi. Sema nini? Piga tano basi.
Tanzania. Hey, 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 hey. Hey, mimi jamani natafutwa la rohoni mtoto wa mwanamke mimi. Haya, mtu mzima na akili zake hajui kupanga bajeti. Nilisema humu ndani mwangu sitaki kuliwe nyama humu ndani mwangu mimi. Nikibandika nyama tengeni maharage, mboga yote imeliwa. Haya 20,000.
Sasa udugu. Nasikia simba huko anavunguruma.
Kwa hiyo nikimsikia mbona sijakuelewa?
Sasa udugu, nyama nimekula mimi. Unatakiwa uyavae.
Ah we.
Mwe. Utachagua wewe kuzika au kusafirisha.
Ah, kwa kweli msiba utakuwa mzito. Mimi nasafirisha.
La sivyo utaratibu wetu ni ule ule, nachoma.
Nyie watu nini? Ha, nani kala mboga? Nani? Kala mboga nani? Kati yenu kala mboga nani? Nani kala mboga yangu? Nani nauza nani kala mboga yangu? Nani? Nyie binadamu wawili nyinyi. Aliyekula mboga humu nani huyu aliyekosa haya akala mboga yote peke yake?
Wifi mimi hapa nilikuwa nasikia njaa. Yaani sasa sikutegemea nimekula nyama moja tu. Basi ndio kanogea wifi na wewe basi nisamee jamani kosa la kwanza tu.
Mungu Baba wewe nihurumie mimi mja wako. Hivi nyinyi ndugu wa mume mna nini lakini? Mbona mnatafuta watu la rohoni tuongee tuonekane maarufu na roho mbaya? Wewe nikwambia swala la kula nyama nyumbani kwangu.
Wifi hata kama una ndugu emergency tu imetokea wifi yangu.
Sasa si emergency wifi yangu, emergency wifi yangu. Nisikize nikwambie kitu bibi wewe. Nyumba itakushinda.
Haya jamani kwa nyama tu wifi yangu. Ah, labda una mengine.
Nimekwambia kabisa nikitenga nyama, bandika maharage. Mimi sibadilishi bajeti zangu. Umeenda umekula mboga yote bibi wewe. Eh? Kweli jamani kweli. Anakuzidi Clara akili wewe mtu mzima wako, mtu mzima keja hayawani unakosa mafunzo kwenu.
Ah, wifi nawe umemind.
Bibi sasa nikwambie kitu. Hii nyumba mama itakushinda. Shwaini wewe.
Sasa tu hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Dawa iingie.
Ah, hapo kweli umeni overdose.
Vipi mama?
Mimi shwari tu kama jana. Najiona taki mimi kila kukicha. Mimi hapa shwari kama nilivyokuambia. Nimevamia kweli. Nimekwambia mimi napambana na shida. Kwa hiyo kwa kuhusu shida shida za wao, wala zisikutie pressure. Buhe hapa nilipo.
Na mimi hata naona sasa hivi unaishi nao vizuri, ni mazingira nayaona ni uko vizuri sasa hivi.
Nishawazoea kabisa.
Mambo mengine lakini si fresh.
Mambo fresh lakini diki nayo tena ni kama ndo huyo mke wako kashanigeuza mfanyakazi basi ndio nishakuwa mfanyakazi kweli.
Ah jamani.
Niangalie jamani, tangu nimekuja shuti nafugika mume wangu. Hata nywele siseti sitengeneze yani si umeona wiki nimechoka umeona? Yaani alijapelekwa sababu mpaka natoa harufu.
Sasa si unasema jamani na wewe mpenzi wangu.
Sasa nitasema hapa na visosodo vipo humu ndani.
Haina shida, shilingi ngapi kusuka?
Yaani kusuka kama shilingi 30,000, hata kunipa 25 Kiswahili mimi mbona kawaida tu.
Haina shida, hapa nina kijisenti kidogo hapa. 40,000 itatosha.
Kijiji naishi nazo. Nikienda saluni, mimi si mtu wa uswazi. Natengeneza vinywele vyangu vinang'aa ng'are, vijinyusi, viatu vya sita mtaa Kongo. Maisha yanaenda.
Sema nini? Umeona dinge? Mbona mazingira yako eh? Naona namtia miamala. Yaani shule inadaiwa ada, uniform, sweta, school
Kwa kuwa mimi shida yangu sio kubwa sana. Huyu shida yake muhimu sana. Wewe mpe tu hiyo ikamsaidia shule. Alafu mimi siku yote tu.
Hapo wenyewe hivi. Ai molani.
Yataisha tu usijali, sawa.
Nataka siku nipeleke huko. Unitoe outing, nikaangalie angalie vitu kama hivi. Sio kitu tunakaa tu humu ndani muda wote kaa utumbo.
Wewe upo nakujua.
Sasa ningekuwa nakujua ningekwambia unipeleke.
Ah, sawa. Tutaenda.
Sio kitanda ya mdomo, nataka unipeleke kweli. Maana una mambo yako mengi.
Kwa hiyo uamini ninapokuambia tutaenda.
Yaani wewe dakika mbili umo, dakika mbili haumo, zaita zawia.
Ya wewe mke wangu wewe. Ah, wewe hujawahi kuniaminiki kabisa.
Yaani wewe babangu mzazi simuamini kakuamini wewe nakujua. Ehe, naona kwenye TV yote napanda ya magari haya. Na mimi nataka nikapande ya magari haya.
Si ya kwenda kwenye mbuga huko.
Ehe, kwenye mbuga kwa Manyara, Serengeti, Ngorongoro nipeleke tukatalii, sasa mtoto wa pili. Maana huyo mmoja mimi nishamchoka.
Mtoto wa pili tena mke wangu.
Eh? Unanipangia kuzaa. Baba unanipangia kuzaa sasa. Mayai yangu mimi wewe unapanda ni zaidi yani. Wewe ndo unabeba mimba?
Tusubiri hata
Hmm? Kuzaa nazaa mimi. Mimba nabeba mimi. Wewe kinachokuwasha kitu gani?
mke wangu inabidi tuende kwa step. Ndio kwanza na miaka 9, subiri hata 15 ifike.
Wewe huoni aibu wewe? Wewe na yako teka hii simebembendeana nyinyi. Wewe wa 91, yeye wa 92. Mama yako tajulikana mimba kaibeba saa ngapi, kaza saa ngapi na pili kaibeba saa ngapi? Mimi kwangu wa miaka 9 namuona mdogo bana.
Sasa mke wangu ile unajua ilikuwaga zamani. Sasa hivi kidogo lazima tuende na mifumo ya sasa hivi. Mtoto.
Wewe umezaliwa sasa hivi. Yaani mvi zina kuota una mtoto mmoja uone hata aibu kusema nyoko nyoko nyoko. Mimi bwana unataka unipeleke huku nikawe mimba ya pili. Usinipangie cha kuzaa. Mimi ndo namzaaji. Leba uendi wewe.
Haya sawa.
Eh. Kuchefua tu wewe.
Kwanza umenikumbusha uliponiambia masuala ya Tekla hapa. Tekla anamtaka mtoto wake aende kule likizo hii, unaona?
Asante Mungu. Mama kwa matatizo ya kungombe. Nimpeleke tu, mpelekee mwanae. Aenda kwa muda gani?
Ah, likizo hii mwezi mzima, kwa mwezi mzima anakuwa kule mke wangu.
Eh, mwanangu aende lakini mwambie nina sharti hili. Mwanangu tunamwona ana afya yake. Sasa arudi ana visoft nikiweka sabuni ya ukojo au ya Imperial inatumbukia. Ama zangu ama zenu.
Yaani sasa mke wangu mambo inabidi wewe umwambie mwenyewe.
Mpeleke. Ah ah, wewe mwenye ndugu. Sitaki kutafutia lawama mimi.
Na wewe si wifi yako?
Unanijua mdomo wangu.
Hmm?
Mimi nimeolewa na huyu, sijaolewa na 100. Hilo lielewe. Kama namtaka mwanae, mpeleke, lakini sharti langu ndio mwanangu anavyoenda ndivyo arudi. Mwanangu yule pale mchachu kadabu kwa mama yake mtupu. Sasa mnirudishie padri humu ndani. Mtaelewa.
Kwa hiyo wewe umeruhusu aende au vipi?
Eh, aende nimeruhusu. Ele swala. Ele swala imigo yangu pesi. Hey! Huo mdomo maiti. Wewe umepiga mswaki wewe ulivyoamka? Eh? Unavyonitumbulia macho, unakuwa wewe kitu kwanza utakunana unaenda kupiga mswaki. Ah! Unanitapisha.
Ah, mama na yeye kitu kidogo tu na mind.
Kitu kidogo kwa mdomo. Ningetapika hapa una dawa ya kunipa mimi kujua kutapika wewe. Vichwa kama baba yako. Kwanza umemkaje ujambo?
Vizuri, shikamoo.
Marahaba. Unakunywa chai na nini leo?
Hata sijui.
Hey.
Nataka mkate.
Yaani bora uende likizo kwa shangazi yako.
Likizo?
Eh, baba yako akasema anaenda likizo kwa shangazi, kwani huna habari? Ndio ukae kwa kujiandaa Shangazi yako kapiga simu kakutaka uende likizo. Wakakukondeshe uende baki shingo.
Ah, kumbe kwa hiyo baba ndo kapanga mimi niende likizo eh?
Kwani kuna baya? Si kwenu kule, si kwa shangazi yako yule?
Fresh, mimi kodi zote nazijua, bali likizo itaenda.
We Clara. Clara!
Nakusikiliza binti yangu.
Kama nilivyokuambia Faza, na maongezi na wewe mawili matatu.
Sawa.
Naona unataka kutegua mtego.
Kutegua mtego. Yaani sijakuelewa kutegua mtego kivipi binti yangu?
Wewe si umepanga niende likizo na?
Shangazi yako ndo kapiga simu ataka uende likizo. Kwani kuna tatizo hapo mwanangu? Shangazi yako kapiga simu, bwana mdogo wangu namtaka mtoto wangu aje likizo na likizo inakaribia. Kuna shida hapo binti yangu?
Faza, mimi nina hizi tatu na kodi zote nazijua.
Asa una maana gani tena? Mimi sikuelewi ujue. Unadi tatu kodi unazijua nini sasa manake? Mimi sijakuelewa.
Tunapoelekea tunaenda pabaya.
Tunaelekea kubaki vipi tena mwanangu?
Umepanga niende likizo ili mambo yako yanyooke, au sio?
Ona sasa, ona. Kwa hiyo mimi nakupeleka likizo mambo yangu yanyooke. Ndio unachofikiria wewe akilini mwako, mambo gani sasa?
Kumbuka, kitenesi hakidundi kwenye matope. Kitenesi kinadunda kwenye sakafu.
Ndio nini sasa? Mbona mafumbo?
Nimemaliza, sina shombovu.
Hivi vizazi vya 2000 vina shida sana hivi jamani. Ila hizi shida tunazitaka sisi wenyewe. Kwa sababu sisi wenyewe hatufanyi show bila kulewa. Sasa unadhani inakuwaje? Angalia akili hizo toka nazo. Ila kama mimi kipindi kile.
Arabi stili mimi. Hadi kaja kuleta vituko humu ndani. Haya shoga yangu na hilo wigi vipi? Yaani wigi limejua kuchachamaa kichwani, wigi limekusimama udugu.
Sasa hapo masuala yake yamejiandika kama sio hivyo.
Niache nicheke, ndio siku za kuishi. Maana hilo wigi sijui ni ulisi wa marehemu bibi mzaa baba, si bibi mzaa mama, si bibi aliyemzaa babu. Diki wewe unajua kuleta matatizo mimi ndani mwangu ya Arabi.
Mimi mwenyewe ndo basi tu nakustamilia ndo hivyo. Na kadiki si ilikuwaje kuwaje kama pila ila kupotea kumu.
Unasemaje? Arabi ni stili mimi na wapa subiri. Hey, bibie nyumbani kwangu unaota mapembe sasa mama. Mama umeota mapembe ndani ya nyumba yangu mama. Kwangu nakulisha, nakunyesha, nakuvisha, nakuogesha. Kwangu mimi umenichoka.
Bibi we, asochogwa na komwe, naomba niache.
Wewe una adabu eh? Una kuna wakubwa eh? Ah. Kaka yako kanyanyua mbaranga zake na hao na ndugu zako na shoo lenu mpaka kwetu kuja kunioa. Sikuita mtu.
Jamani, nimekucha. Kila siku makelele tu.
Wewe una adabu eh? Usione wakubwa wanaongea mdomo mrefu kachiriku. Kione kwanza.
Chapati yangu ndio hii. Chapati laini hiyo. Hapo patina maini. Mchuzi shata shata nakwambia. Ngoja nile. Wow. Chapati tamu hiyo. Hapa shangazi umeniona. Kwa mapishi tu upe maua yako yale hapa na yale pale. Sio kununua lakini. Hivi shangazi sasa hivi umeacha kuuza vitu. Wewe ngoma.
Unasemaje?
Chapati inafanana rangi ya vitumbua.
Wewe. Wewe. Wewe Clara. Endelea.
Una Mungu.
Ana Mungu.
Haleluya.
Useme uone mwanangu anakula machapati mikavu. Usiniambie kwenda kumpikia mwanangu kule kijimchuzi au mkangie mayai. Au kila kitu mpaka niseme mimi mtoto wa mwanamke. Kamkangie mtoto mayai.
Mama amekufanyia hivi.
Kafanyaje? Ona mtoto mwenye nyumba sasa hivi, ngoja wewe Diki arudi. Paka shume, yaani humu ndani kala kala nyumba haina amani. Toka umekuja wewe nyumba yangu ya moto. Ha! Tena nipige na huyu Diki naye mshenzi wa tabia. Au basi. Haleluya.
Tafika tu tutafanyaje?
Wewe tena. Wewe tena nywele zangu. Mwisho uzitiatia mikono. Nikaa na nywele zangu tu hizi nywele zenyewe sina zishaharibika. Yaani ule mbwa wangu. Hebu ona alivyo na njaa. Ushangaza zako hata hajamlisha mbwa wangu. Ile mifupa itakuwa kala yeye.
Ehe, nimekumbuka.
Nini tena?
Unakumbuka ile siku nikakwambia nitakusimulia hadithi nzuri ya kusisimua?
Nakumbuka. Yaani mniambie. Nisimulie hiyo hadithi yako.
Hapo nifurahisha.
Hiyo hadithi yako mpaka nikufurahishe. Haya basi mwanangu mzuri, nitakununulia chips yai na jezi ya Yanga.
Mimi sio yangu.
Basi nitakununua jezi ya mnyama.
Aya.
Ile ya blue ndo nzuri itakupendeza.
Sasa nikwambie udugu wangu mie. Hamna udugu kama wewe, ukisikia mwingine photocopy.
Kala uyamalizi mwanangu. Ehe haya.
Umemwona yule shangazi wa ndani?
Huyo shangazi yako mlezi zabizabina.
Yule hamna cha wifi, hamna cha shangazi.
Mbona siku leo unanivuruga? Hebu kwanza rudi hivi. Ehe, niambie vizuri maana unanivuruga akili yangu.
Utanielewa yani, nitakuvuruga sana tu. Sasa yule shangazi wa mchongo na stori yake yote ninayo hapa.
Ngoja. Mbona yani kama sikuelewi?
Utanielewa.
Ongea, mbona unapapatika, unahangaika? Yaani akili yangu ushaihamisha. Kuna nini? Funguka, mimi si mama yako ananiogopea nini?
Stori yao iko hivi.
Shogangu ndo nimekuja kufuata hela ya mchezo, maana sasa hivi wiki ya pili shogangu unanizungusha, huji hata sikuoni. Nimekuja kufuata kama unaona nzuri shogangu, kula udugu, kula.
Za saa hizi basi.
Nimefuata hela ya mchezo. Kila siku nazungusha, wiki ya ngapi? Wiki ya pili. Wenzako wote washatoa, bado wewe. Unataka nini? Unataka nini shogangu? Kuvaa vizuri unavaa, kusuka vizuri unasuka. Hata mimi mwenyewe angalia nywele zangu zozisuka. Lakini kwenye mchezo hela zangu natoa, watu bado hawajapokea, wanataka hela zao. Ndio nimekuja shogangu, sitaki maneno.
Shoga yangu ndo kwanza naanza biashara. Ngoja nikiuza nakupa hela yako.
Yaani sanduku lote ipo miogo hii. Usiniambie sanduku lote ipo miogo hii. Umeuza miogo hela shogangu umeweka pembeni huko kama hivi umesuka, gauni nzuri umevaa. Hebu niangalie mimi. Niangalie mimi shogangu, dela mpaka limechanika. Wewe umevaa vizuri. Alafu unataka usinipe hela yangu. Shogangu nachotaka ni hela.
Sasa sikiliza, baada ya nusu saa dakika 2 mimi nakupa hela yako.
Usiponiletea dada, ukiingia ndani mwenzio naingiza mguu, nabeba kabati, miogo nitakula na familia yangu. Hii meza hii kwanza sina hata meza. Mume wangu anakulia chini kwenye mkeka. Namwekea mume wangu aliye shoga yangu. Vitu unavyo unanunua vitu, unashindwa kulipa hela za watu. Maisha haya shoga yangu sitaki kugombana na mtu. Umenielewa? Na kuja kubeba kabati. Usiponipa hela yangu, naondoka. Nakupa masaa haya mawili. Hela huo umeileta. Usipoileta shoga yangu nakuja kubeba vitu. Na ile hata ile gauni lenyewe uliovaa ile shoga yangu nakuja kulichukua. Sina hata nguo ya mtoko mwenzio. Nakuja kuchukua. Ndio hivyo naondoka zangu ushaondoka naye.
Hii michezo utatoa roho hana ndio inatusukuma nasi yake waling'oa. We.
Shika.
Mahaba.
Vitumbua vipi?
Ai, wewe na mtoto kila siku mitumbua kama mzee. Hapa leo iko miogo. Naye badilishaga babu, hata mwenyewe anabadilisha biashara itakuwa wewe. Ai, ujikwai.
Ah, basi naomba hiyo.
Mingapi?
Mitatu.
Wewe umenipa hela? Wewe umenipa hela?
Nimekupa hela. Si nimekupa hapa 10,000 au?
Hey. We mtoto we, usinianzie nuksi. Yaani asubuhi asubuhi hapa nimekuja kudaiwa madeni na watu wanakujichanganya. Wenzako wanaloga usiku, mtoto mpaka mchana. Umetuma umeagizwa mchezee.
Si nimekupa hapa 10,000 au?
Wewe unaazimu nipa 10,000 mimi. Umenipa 10,000.
Naenda kumwambia baba.
Mwambie baba yako kwa familia zako siogopi. Njooni mjikusanye. Mimi ndo zana pangu pakavu siogopi, tibu langu halishikiki.
Baba, mama vitumbua kanipiga.
Kuna mama akakupiga.
Ndio.
Haya, kwa nini akupige?
Umetuma mihogo, nimempa hela 10,000 afu anasema sijampa.
Yaani umempa hela afu anasema hujampa.
Ndio, namwomba chichi ananiambia eti sijampa hela.
Kama umempa hela kwa nini anipige mtoto wangu? Watu wengine wanatafuta mabalaa, mimi nije nimpasue mtu nimuue. Eh? Wanakupiga, wanajua mtoto wa nani? Wanajua umetokea wapi? Eh, wanajua maisha unaoishi? Wanajua mimi nakuilisha vipi wewe? Hivi anajielewa kweli hao? Kanionyesha nitakuja nimuue mtu. Anakugusa, yaani anamgusa mtoto wa diki, anajielewa kweli huyo? Eh? Atunda kanionyesha haraka sana.
Lakini
Kazana kazana.
huu ni wakati wangu anunaye anune.
Sio huko. Hapa.
Ah, za saizi.
Salama. Wema, soda.
Wewe ndio unahusika hapa?
Wewe unamwona nani mbele yako?
Ah, maana nimeona ufanani ndio maana nimeuliza hivyo.
Ah, wewe kaka acha dharau. Sema shida yako ondoka. Sio shida zangu.
Mwanangu kaja kunishtakia kwamba amekuja kununua hapa vitu, lakini anasema hela hajakupa, wakati hela akakupa. Katoka nyumbani nimempa shilingi 10,000.
Ehe. Swadakta. Kwa ndio umemtuma huyu kitoto kijizi kinakuja hapa kinachukua vitafunio hela hana. Kisha unaambia tunataka chechi. Kumbe ndio ulomtuma eh? Ndio aje hapa kuchukua miogo bure. Hapa shirika la msaada. Hapa shirika la ofa. We.
Ah, wewe. Wewe.
Nimempa hapa 10,000.
Nakujua vizuri mwanangu, labda huko umeenda kufanya mambo yako unakuja kusingizia watu hapa. Biashara hizo sizitaki.
Nimempa hapa 10,000. Kwani mimi sijielewi au?
Kwani mtu mzima kijua kinaniwaka nishindwe kumdanganya huyu mtoto mdogo ninakosa naye gani?
Kama mtu wewe. Nisikilize, huyu ni mtu mzima anaongea kitu kimenyooka. Wewe itakuwa hujampa hela, umefanya mpaka umeangusha huko.
Nimempa hela.
Sasa kama umempa hela kwa nini anasema hujampa hela? Eh? Sasa dada haina shida. Anadaiwa shilingi ngapi hapa?
Kala miogo mitatu.
Miogo mitatu. Ajaribu kitu kingine chochote hapa?
Kabati langu hapo kaniharibia, msingi wangu kaniharibia. Imba tucheze.
Ananisingizia sijakunja mimi hapo.
Anakusingizia nini wewe? Nakujua wewe mkorofi mkorofi wewe. Hawezi kusingizia mtu mzima.
Kavuta mwenyewe hapo.
Hawezi kusingizia wewe ni mtu mzima. Sasa haina shida hapo utalipa. Sasa hapa cha kufanya, andika namba yako ya simu ili tufanye miamala uweze kurekebisha hapa. Haina shida kabisa, usijali.
Namba yangu mimi.
Andika tu namba yako. Wanaangalia hapa kwa vizuri eh. Sababu kingine. Asante. Ni save nani?
Zena pangu pakavu.
Ah, Zena. Asante. Basi nitakutumia pesa yako usijali. Ah, wewe twende. Twende. Ila naona umesuka no trace.
Hivyo ndio ilivyokuwa.
Hey. Mchungaji kaingia msitu wa vibwengo.
Mama, piga makofi vizuri, usije ukanipiga bao la uso.
Haya mbona makubwa? Yaani babako ndo stage aliyoifika yani. Kananiokotea takataka huko, ananiletea ndani kwangu. Hey.
Ndio maana
Ili nililihisi. Yaani toka siku ile ile ya kwanza niliona hapa hapana. Wifi gani huyu mwembamba? Wifi zangu wote mimi wamenenepa. Wifi zangu wote nyama nyingi, pilipili kidogo. Wifi yule kaja nyama zenyewe za kutafutiza. Sasa ngoja nimpigie simu babako. Lakini hapana. Kumpigia simu sitamfaidi. Ngoja nione akaanza na huyu kinyamkela lake huko ndani. Pumbavu mmoja.
sasa baba, hapa umekwisha. Mimi sinaga shombovu. Mimi ndo kla, ukisikia mwingine photocopy. Mimi nimemaliza.
Sasa nisikilize mama mtu. Hapa mimi kila kitu jambo letu nishalikamilisha. Udogo kesho kutwa nampeleka kwa shangazi yake.
We.
Eh.
Sema Diki naye mtasha.
Mwanangu nampeleka kwa shangazi yake ili tukae kwa amani hapo nyumbani. Najua mke wangu mimi nipe shida. Mke wangu mtu kutoka toka. Ila huyo mtoto akiwepo hapa ndo balaa.
Yaani kwanza nakwambiaje mtoto? Bora, maana kama kishetani kijini sikijini, jambo lako fanya usiku. Mchana kashapata habari.
Wewe unamchezea na famasiana ni. Ila sasa hivi nishae kwenye mfumo, hamna mke wangu, hamna nani, wote watu wananisikiliza.
Nikupe tano mimi. Oya.
Unaona sasa? Kwa hiyo sasa
Wewe bibi. Mimi kwa kumwaga na mume wangu.
Yaani wewe wifi naye jamani, kani kitu gani?
Fanya. Sina muda wa kukasirika leo. Fanya. Diki, mzee wa kukong'ota mwingi. Baba usijihurumia. Sasa nisikilize baba. Leo nilikuwa napitia pitia mitihani ya mwanangu, maendeleo ya mwanangu darasani. Bichwa lile bado lile. Yaani bado yule kajua kulisi sasa bichwa la babake. Mimi. Lini wako na akili leo iko mara ya pili.
basi sawa.
Kwa hiyo safari ya Clara kwenda kwa shangazi yake haipo.
Sasa mke wangu, lakini tusheni kule pia zipo lakini.
Kauli yangu mimi mstaafu haipingwi. Mwanangu nampeleka tusheni kwa mwalimu Nestori. Hey, hey. Ah, kadege noe paskunola kwile kadege dehe kedehe. Hey. Mama. Unavimba mama kwa mapana 60 na nguo ya mume wangu mwilini mwako, hata mshipa wa aibu wala haya una. Hii si nguo ya Diki jamani. Nimefua jana hii. Au sio? Ah, astaghfirullah lazim mimi. Mwanamke una haya hujui vibaya wewe.
Sisi tunavalianaga kwetu.
Unanipanda. Unanipanda mwanamke. Nyumba ushaizoea hii. Unaiona ya baba yako au sio? Kama mlivalia na udogoni sasa hivi sio watu wazima nyinyi. Wewe una haya. Kwani hakuna wakubwa?
Mbona makelele jamani? Yaani huko nasikia makelele, nasikia makelele vipi jamani?
Tena bora umejileta, maana kama ningekufuata kingenuka huko ndani. Haya imekuwaje? Nimepinda mgongo wangu jana mwanamke kutwa nzima ninamfulia mume wangu. Haya, mwilini mwa huyu kimbao mbao imekuwaje?
Kwani mke wangu hapa shida iko wapi lakini?
Wewe unaliona dogo hilo?
Siko tushazoea kuvaliana nguo. Yaani yeye anavaa za kwake, mimi za kwangu navaa.
Nimwambie mimi.
Yaani kwa tushazoea kuvaliana hadi ukubwani. Ndio maana mke wangu.
Mnavalia na nguo toka utotoni mpaka ukubwani. Maana yake wewe sketi za huyu unavaa, nguo zake za yule unavaa, sidiria zake unavaa. Na wewe na huyu boxer zako yeye anavaa. Si mnavaliana nyinyi?
Mke wangu tena jamani, sketi nguo za ndani tena mke wangu jamani.
Si mnavaliana? Sasa nisikiza nikwambie kitu baba. Hii michezo. Alafu michezo mimi naijua. Ushafahamu? Mimi mtoto wa Manzese baba nimekulia Uswahilini. Ngaa mamangu anaweza kwenye Kigoma.
Hapa
Unaona kabisa hili si embe.
sio embe.
Karibu nyumbani.
Ah, asante.
Karibu sana.
Bana, habari za hapa bana?
Ah, salama.
Eh.
Shikamo.
Marahaba, hujambo?
Karibu, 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 karibu.
Ah, asante.
Kwa comfortable.
Bana vipi?
Salama.
Ah. Kwema kabisa.
Karibu sana, hapa ndo nyumbani kwangu.
Eh, nashukuru bwana. Za saizi bwana.
Salama.
Salama kabisa.
Salama.
Habari za bara huku?
Karibu, jisikie uko nyumbani. Hii ndio familia yangu. Huyu hapa mume wangu.
Ndio.
Yule pale binti yangu. Binti yangu kipenzi anaitwa Clara.
Ndio maana
Clara. Okay. Yule pale she's nobody.
sio familia yako kivipi tena?
Au mgeni tu mpita njia.
Mgeni kipita njia vipi mbona yuko nyumbani kwako bwana? Sio vizuri hivyo.
Aya. Utayajua tu mbele kwa safari tu, usijali. Karibu.
Okay basi haina shida. Aishakaribia mimi.
Naona mmekuja tu mmepita hapa lakini hujanitambulisha mtu mpaka sasa hivi ni nani. Na sina taarifa yoyote kama kuna mgeni huku nyumbani anakuja leo.
Kwani mbona una haraka? Una mwendo wa kifuu?
Nataka tu kujua wewe nani.
Kwanza taratibu, wewe huo ujasiri wa kunikemea umeupata wapi na umeanza lini? Kama atakuja mgeni sikwambie, wewe alipokuja yule kivurugi wako ulinipa taarifa. Haya. Tuache hayo, mimi mstaarabu nakutambulisha. Diki. Huyu hapa kakaangu. Sawa. Kakaangu handsome boy kuliko wote. Anatokea ko Pemba. Yaani kifupi, alikotoka dadako ndipo anapokwenda kakao. Anakokwenda dadako ndipo alipotoka kakaangu. Sawa baba. Kwa hiyo shemeji yako ndo amefika. Cholo, jisikie uko nyumbani.
Naam. Haina shida dada.
Mke wangu. Kakako gani? Mbona sijawahi kumuona kabla?
Kwa kusema hii maiti. Nimeenda Muhimbili mochwari, nimeichukua nimeita ndani ioshe ikazikwe. Hata kuoshwa, hata kuaga iwagu maiti ya Kiislamu, hata kuaga iwagu hii. Na mtu unamwona akasema unasema hujawahi kumuona, si ndio umemuona?
Huyu mbona sikumuona kwenye shughuli?
Ile siku ulilewa wewe. Vivaru kidogo tu vikakubeba vikakupeleka kwa unataka tu sherehe ishe uondoke na mke wako ndani. Utamwona vipi na una pombe kichwani?
Yaani mke wangu mimi watu wote nimewaona. Huyu kweli sijamuona. Ila ningemuona ningekwambia, ndio maana nimeuliza tu lakini.
Alipokuja yeye macho yako alikuwa na makengeza.
Shemeji unikumbuke mimi.
Usinywe pombe hazikuwezi.
Siku ile nilikuwa nimevaa kanzu na Baraka Shia, umekumbuka?
Atakumbuka wapi mlevi Almada huyo alikuwa ashalewa.
Shemeji antia aibu bwana. Ni shemeji yako.
Sasa baba, ngoja nimpeleke kakaangu. Tuna nani kaka?
Okay, asante nashukuru.
Ah, bwana shemeji.
Naam.
Ah, samahani kidogo. Mke wangu wewe nenda tu, nataka niongee na shemeji yangu.
Haina shida. Haina shida.
Wewe.
Nataka niongee na shemeji yangu. Mke wangu.
Vurunda uone.
Umesema umetoka Zanzibar unaenda Kilwa.
Kutoka Pemba naenda Kilwa.
Ah, sawa. Kwenye shughuli pia nimeambiwa ulikuwepo lakini mimi sikukuona.
Shemeji, kumbukumbu zako zimeenda wapi au zimesafiri na maji shemeji? Mimi nilikuja kwenye sherehe ile. Nilikuwa nimevaa kanzu jeusi na Baraka Shia. Nilikuwa nimefuga midevu mpaka huko, sasa hivi nimenyoa.
Sawa shemeji yangu, labda hatukuonana kwa sababu ya mambo yalikuwa mengi. Lakini kwa umekuja hapa da, hujaona sehemu zingine zote mpaka ufikie hapa.
Shemeji nisikilize, si wanaume. Sawa bwana. Nimetokea Pemba, nimepata accident. Nimesema nimpige dadangu kwa sababu yuko Dar hapa, sina ndugu mwingine Dar es Salaam hapa. Nimekwamia Dar, nimempigia dadangu. Hajanistiri hapa angalau siku mbili tu shemeji yangu.
Wewe mtoto wa kiume hata ila guest na kushinda.
Shemeji nalaje guest shemeji, nalaje guest shemeji guest kuna nani uchafu uchafu kule, mimi nalaje guest sasa.
Sawa, haina shida shemeji yangu, karibu sana hapa nyumbani.
Shemeji kwa na amani bwana.
Hamna, sina mashaka shemeji.
Sasa shemeji, mimi nataka nikuingiza.
Unaenda kuingiza?
Nataka nikuingiza begi. Watu wa bara kwani mmekaa vipi nyinyi kumaanisha maanisha tu?
Ah, Pemba Rasta.
Sasa shemeji ndugu nyema.
Eh?
Ulipoingilia mwiba ndio unapotokea.
Baba, mbona ami? Mbona ami?
Wewe nimekwambia ulete vitabu hapa nikufundishe. Ami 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 ami. Unaleta vitabu hapa uelekea, ondoka hapa, nenda kwa mamako. Toka. Sasa wewe nimepata habari zako hapa mtaani kwamba unaongoza kwa kuwapiga wenzio.
So nataka niwafanyaje? So anazo korofi wenyewe.
Hata kama wanaanza ukorofi watoto watu unawapigaje wewe? Wakati wana mama zao wamekukorofisha, nenda kashtaki kwa mama zao, bwana akanipiga.
Sitaki sasa mimi. Na mwenyewe nataka walivyonipiga wao, kwani wao nasikia raha, mwenyewe nataka niwarudishie.
Wewe unapenda kupigana pigana wewe.
Jamani, habari za asubuhi.
Ami.
Ami.
Salama.
Shikamoo.
Mmeamkaje? Marhaba.
Shemeji, huu utaratibu wapi huu? Kwanza unaamka saa 7. Pili, ona umevaa kanga ya mke wangu afu unapita sebuleni kwangu nipo na mwanangu. Tatu, nimenunua miswaki kibao ndani. Ona unavyopiga piga miti sasa. Ustaarabu gani nyumbani kwangu?
Shemeji. Hii dawa.
Dawa ya nini hiyo?
Huu mti dawa hii. Ni watu baba mapiga piga miswaki ya dukani na malazi hii dawa.
Aya, kama hiyo namazi hiyo dawa ya nini? Nataka uniambie hiyo dawa ya nini hiyo?
Shemeji, hii dawa. Mbona hata dadangu nimempa sana miti?
Eh?
Dadangu nimempa sana miti kipindi kwa mdogo.
Umempa sana miti?
Miswaki ya miti nimempa. Unamaanisha nini?
Ah, kumbe miswaki ya miti.
Watu wa bara mko vipi huku lakini?
Shemeji, nisikilize. Nyumbani kwangu nataka unifate mimi vile ninavyotaka. Sitaki kuamka saa 7, sitaki kuvaa vitu vya mke wangu. Na mswaki unapewa mswaki wa kawaida. Miti sitaki.
Shemeji anatoka wapi tena hayo shemeji?
Hamna cha kutoka wapi? Wewe nenda kaendelea mambo yako.
Shemeji, nimeharibu nini hapo?
Ah, wewe nenda tu. Unaona uko sawa kweli wewe?
Shemeji, una nikupe mti?
Eh?
Nikupe mti na wewe?
Wewe ndani utaondoka huko.
Nikupe mswaki wa mti?
Utaondoka huko.
Watu wa bara nyie.
Ustaarabu wapi huu?
Baba, na mimi natupa msako wangu nachukua mti.
Nini?
Unajua kila siku ya kwanza nilikuona Facebook wangu ulifanya paa. Nikasema jamani, hivi duniani kuna wanaume wazuri hivi? Kwani mimi niliwahi kuolewa? Yaani ulinichanganya.
Mnavyopenda vitu vyeusi.
Eti
Hapa nyumbani kabisa kitu cha moto.
nakupenda choo.
Nakupenda sana. Sasa mume wako
Wewe naye unamwaza Dika. Hata sikuumiza kichwa. Kwanza na mudu. Nimemweka hapa. Haoni hasemi kwangu.
nasemaga hivyo hivyo.
Hana kauli.
Nasemaga hivyo hivyo.
Basi ndo niamini mimi. Kwa hiyo ndio usiwaze kuhusu mume wangu.
Pemba wa mchongo.
Tuishi humo humo na kodi hiyo hiyo.
Akijua. Hey. Mambo gani haya?
Babe, calm down. Kwanza acha usijali kuhusu mwanangu, sawa? Ni Clara mwanangu.
Akija kimwambia babake.
Babe, come on, calm down. Wewe sikumwambia babake, mi nitalimaliza hili, sawa?
Haya mani. Mtafuta matatizo wewe.
Babe, ana matatizo yoyote.
Wewe unatafuta matatizo.
Ana matatizo babe.
Atakuja kumwambia babake huyu.
Babe, come on. Hawezi kumwambia bwana.
Ah.
Please. Sweetie, umechukia. Usichukie basi, tuanze chumbani.
Maisha hapa kalini bwana.
Twende ndani basi. Twende ndani tukazime taa.
Tukikutwa.
Atukutana nani?
Yaani nyinyi vitu vikishafika hapa mnasahau kila kitu.
Twende tukazime taa basi.
Kafunge mlango. Kafunge mlango. Kamfungie nje.
Usijali. Usikasirike basi.
Funga mlango.
Usikasirike basi na wewe.
Yaani mimi hapa nishachoka. Unajua nimechoka. Yaani nimechoka, maji yamenifika hapa. Kiukweli kabisa nilikuwa nataka nikae humu ndani, lakini yani Diki nimechoka. Mimi nataka niondoke. Bwana nikakae katika bangalo langu kule, nikauze vitumbua, nikauze miogo, lakini sio kwa shida za humu ndani.
Ah, sasa unaondoka unataka uende wapi tena lakini na wewe?
Nimeshindwa kuvumilia. Raha zote ninazopata, kama kuna shida mimi ningevumilia, lakini hizi too much.
Ya Zena.
Kweli umekula mbuzi mzima. Kimkia kinakushinda jamani kweli?
Yaani hapo kwa mfano ungekuwa wewe, hivi ungevumilia kweli?
Sawa Zena, lakini wewe kabisa ulishaniambia mimi komavu kila kitu nakiweza. Leo tena kuja kuniambia eti unataka uondoke jamani. Kweli?
Sawa, hata kama.
Unasemaje? Unasemaje?
Baba, kuwa makini na Pembawisi. Kuwa makini na Pembawisi. Nimemaliza.
Mbona kasi sijamuelewa lakini? Ana maana gani?
Ah, mgeni mwenzangu.
Ah, Pemba mgeni.
Mambo vipi?
Safi.
Salama.
Salama tu.
Habari za huko?
Poa.
Vipi hawapo hapo?
Naona wametoka.
Umetoka umeenda wapi?
Mimi najua kaka zao watajua wenyewe.
Mambo yetu vipi huko?
Nimekuja kuambia kama chakula kimeiva.
Sasa kabla ya kula kwanza kuna jambo nataka tuongee kidogo hapa kabla hajarudi.
Jambo lipi tena Mpemba?
Ni Mpemba wapi mwanangu?
Kumbe Mpemba msamvu.
Si bora ingekuwa Msamvu. Tongani.
Ah. Una balaa wewe.
Unajua tena harakati za utafutaji.
Mbona kuongeza miangu?
Kwa maisha. Sema nini sikiliza. Maisha ufanda katuongee.
Ishu gani?
Sikia wewe si mgeni mwenzangu?
Sina ugeni wala nini. Mimi nimevamia tu hapo, kuvamiaga.
Kumbe wewe sio kakako yule.
Dada wapi? Yale yale ngoma kati.
Wacha.
Buza kwa mpange. Yaani wewe kama yaani wewe umevamia na mimi nivamia, hapo tuambizane tu.
Tulia basi. Sio yule mtoto kakwambia.
Mtoto gani? Mtoto
Yule mtoto wao ndo kakwambia. Ah. Sasa sikiliza mwanangu. Sogea, sogea basi nikwambie.
Sio uniambia nini?
Sogea, wewe sogea.
Mgeni mwenzangu unatafuta balaa. We usiagalambue. Nitamwambia dada yako.
Dadangu yupo?
Dada yako huyo alokuleta ndani kaitia dada. Sio kwa dada huo jamani.
Wewe yule kakako?
Wewe naye mjikwai. Umo umo.
Hapo safi. Ngoma draw. Wewe si mchepuko wako?
Na wewe si mchepuko wako.
Ehe. Sikiliza mwanangu. Unaonaje tukachepuana, ni michepuko tukachepuana?
Ah, namwambia dada yako.
Na mimi nasema kwa kakako.
Wewe naye unaiga.
Yaani ukichoma na mimi nakuchoma.
Ai, kama mtu wewe na mwanaume ukaze. Una mafuta.
Baba, hivi maisha ya sasa hivi tunayoishi unayonaje?
Kwa nini unaniuliza hivyo mwanangu?
Natamani kujua. Kwa sababu naona kuna vitu haviko sawa.
Kwa nini? Kwani kuna tatizo?
Zamani tulikuwa tunaishi kwa amani na furaha na upendo, lakini sasa hivi hicho kitu hakipo.
Kwani umeona kuna tatizo?
Shida ipo.
Tatizo gani?
Tangia wageni waje, amani haipo kabisa.
Wamefanyaje wageni?
Ndio chanzo wewe na mama kutoelewana. Nachofanya mbele ya macho yangu, amnijengi, amnifundishi kama mtoto, ila mnanibomoa. Ila najua hamna binadamu aliyekamilika duniani, kila mtu na mapungufu yake. Naomba ufanye kitu baba.
Mimi nimekuelewa binti yangu. Na kuahidi kulifanyia kazi swala lako uliloniambia. Na kuahidi halitajirudia tena swala hili binti yangu. Na naomba unisamehe. Sawa binti yangu? Vipi mama? Wewe vipi?
Mimi sina jina.
Nakuita mtoto na uko busy na simu.
Kwa sababu naona jina lolote liko nje ya cheo changu.
Haya vipi mke wangu?
Salama.
Umeshindaje?
Kama juzi na jana. Siku moja moja ndio kuwa romantic. Kila siku tugombane.
Ah, sawa. Kesho kutakuwa na dua hapa.
Dua.
Kwa hiyo dua unashangaa nini sasa?
Wewe na dua. Wapi na wapi?
Nataka niwafanyie watu dua. Ndugu zangu waliofariki mke wangu, ndio maana nimeitisha watu wote, nataka kesho muwepo kwa ajili ya dua. Au hutaki dua?
Haya sawa, nitamwambia.
Haya bwana, mimi ngoja nikaangalie mpira.
Nenda kwenye mpira, nenda kwa mawala zako. Malaya tu.
Hey, hala hala mara debe.
Ah, msishtuke jamani. Nadhani wote mna taarifa ya ujio huu kwamba mke wangu nilishawaambia kwamba leo kutakuwa na dua ya kuombea marehemu. Sasa lakini hapa leo hamna dua. Mganga, kama nilivyokuambia, mimi mke wangu ananichiti kwa asilimia zote ninazo. Sasa nimekuita wewe hapa, nataka unifanyie kazi yangu. Yaani nataka nimshike hapa nijue kama leo ananichiti au anichiti. Ndio kazi nimekuita wewe hapa. Kwa hiyo nataka unisaidie kwa hilo.
Hey, mimi si Tuganga, mimi naitwa Guru Baba, umeelewa? Mimi pana bali za ibada zangu wewe tayari bwata bwata. Nakuku sana wewe.
Samahani kule baba.
La alfu. Sasa sikilizeni mimi, umeelewa? Mimi kazi yangu moja, mimi fanya masiala iko wewe teketeza, sawa sawa? Mimi jambo yangu iko nafanya pana fanya masiala, umeelewa? Sasa nataka uliza swali moja wewe. Wewe iko na chiti mumeo pana chiti mumeo?
Mimi sijai kumchiti mume wangu.
Na wewe iko narudi kwako. Wewe iko pana chiti mkeo au iko umechiti mkeo?
Ah, sasa mimi si nimekuita hapa. Inabidi unisikilize mimi.
Ah, nini? Hapana. Mimi iko nasimamia kwenye haki, sawa sawa?
Kwa nani anakulipa?
Nalipa wewe.
Sasa kwa hiyo inabidi unisikilize mimi ninachokisema.
Ah, mimi iko toka Bombay sijapata dengu bongo, sawa sawa? Leo mimi iko nasimama kwenye haki. Wewe kama iko meharibu mimi nakuharibu zaidi, sawa sawa? Na wewe iko kama imeharibu mimi nasambaratisha wewe, sawa sawa? Umeelewa? Hii iko naitwa puli baba, sawa sawa? Iko wewe gusa hapa kama iko mechiti mkeo iko na nasi hapa, sawa sawa? Na wewe kama imechiti mumeo ukigusa hii iko nasi hapa hapa, sawa sawa? Iko naanza kwako wewe.
Ah, sasa Tusifikie huko. Hapa mimi naona kama vipi haya mambo yaishie hapa hapa, tuahirishe.
Hai!
Nenda zako tu.
Tuendelee tu.
Namna gani bwana?
Lakini mimi sitabidi nisikilize.
Mganga aanze huyo huyo, aanze huyo huyo, tuendelee tu. Aanze huyo.
Hai, kama iko nachelewa basi wewe anza.
Aanze tu yeye, Puli baba yeye ndio kakuita, aanze tu yeye. Aanze yeye. Yeye habari ya mia niamini.
Hey! Hey, shika hii.
Tuombe tu marehemu, tuombe marehemu tu, haina shida. Tuombe marehemu.
Kumbe nyinyi najui mimi vizuri eh? Kumbe najui Puli baba eh? Najui Puli baba eh?
Sasa mganga, mimi bwana, kusema kwa kweli mimi mke wangu nimemchiti.
Hey, wewe umechiti mkeo?
Nilikuwa namchiti mke wangu, mke wangu naomba unisamehe kwa kweli. Nimemchiti mke wangu mganga, naomba unisamehe, mwanangu mnisamehe, jamani familia yote mnisamehe mimi mwenzenu. Mke wangu nimemchiti.
Sasa wewe uko na chiti na nani?
Huyo hapo. Tunachiti naye huyo.
Hey, umesikia mumeo?
Mimi nimesikia, alafu mimi mwenyewe mume wangu naomba tu unisamehe, mimi mwenyewe ni kuchiti.
Hey!
Vile nilivyojua kwamba yule pale nafanya vitu ambavyo sio, sikutaka tu kusema ndo nikakuchiti.
Tangu mimi zaliwa bana naona familia malaya kama hii. Sasa wewe uko umechiti na nani? Mimi tangu ona zaliwa mimi pa naona hii. Iko zigizaga zigizaga. Wewe iko na chiti na wewe na wewe iko na chiti na wewe. Hey, na wewe unaangalia nini? Kusanyeni balaga zenu, ondokeni hapa. Malaya tu kuoga. Hey, naangalia nini? Patia mkono mkeo. Na wewe iko patia mkono mumeo.